Omar Abdallah jina langu hasa, lakini maarufu Msabah bin Abed, kitabu ndo maarufu.
Ndiye mpiga kipenga mstaafu ambaye nampekua leo katika makala ya waliobobea. Omar Abdalla aliyegonga tayari umri wa miaka 75 aligundua talanta yake ya kuwa mwanasoka akiwa angali kijana barubaru.
Mimi talanta yangu ilianza katika ngapi, 65 66 hivi kwenda huko, ndio tulipoanza, tulianza timu yetu hapa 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 nyumbani hapa,
Aitwaje?
hapa Burnley hapa, na hapa ndio nilikuwa kama mzee mimi, kama mzee ile timu tulianza, watoto walisoma soma magazeti wakaona habari ya ile Burnley ilikuwa Ulaya, walipochukua kikombe kule na nini wakaleta hapa, alafu wakaanza sasa hapa angalia kuna jina moja zuri, unajua wamesoma soma tulikuwa nao jina zuri Burnley ilichukua kombe Ulaya nini. Sasa mimi sasa nikakubali, nikasema ile jina la Burnley sawa sawa, ndio tukabadilisha Burnley ya Macha.
Kando na Burnley, umechezea labda timu gani na gani?
Hakuna Burnley timu yangu na Faisal B, Faisal B na Burnley.
Burnley tu. Hukupata nafasi ya kuchezea Harambee Stars, timu ya taifa.
Harambee Stars bado wakati huo, bado tatu hatujui thamani ya mpira, tunacheza tu sisi urongo urongo, lakini ilikuwa yafaa sisi twende huko. Tulikuwa na mpira sawa sawa, tulikuwa na kina Madibreki, kina Likaju, wote hao, kina wakati wa kina Oronge.
Alipoacha kusakata kabumbu, alijitosa ndani ya ulimwengu wa kupiga kipenga, shughuli aliyoimakinikia yamkini kwa muda wa miaka 17.
Niliwacha kucheza mwaka, wallahi siwezi kumbuka sana, nikawacha nikaingia nikaanza refu refu, ndo nikaanza kupiga miaka 17.
Nini kilikuchochea ukaingia kuwa refa?
Wenyewe wale nani waliniona uchezaji wangu, wale marefa wa zamani tukicheza nao, kaniona mchezaji wangu wa mpira nilikuwa ni mzuri, na wakaniambia Msaba, sasa ndo wewe uwe refari. Wakati wa kina Maulidi, kina Saidi Kijongo, kina Salim Amir, ndo wakati kina Hussein Namoya, ndio ilikuwa wakati wetu huo.
Wakati huo kuwa refa hakukuhitaji kisomo cha aina yoyote.
Hatukusoma, sikufika skuli. Alikuja aitwaje yule nanuyu yule mzungu yule nani jina lake namsahau, yeye ndio alikuwa konini, alitoka huko Ulaya akaja hapa Wacha bachelo mwingine alikuja akapasisha marefari. Nani alikuja akapasisha marefari? Yeye ndio alikuja akatuangalia akasema ilikuwa kuna mpaka uchezeshe mechi uwanjani. Yeye ankaa kule angalia kwa timu kadi ucheze wewe ndio refari.
Mtu anahitaji nini ndio kuwa refa matata kama wewe?
Talanta atahitaji ujasiri, mpaka ujasiri urefari. Urefari hapana mchezo. Maanake sisi tulikuwa tukichezesha pia zamani, unaweza kupewa mechi labda huko uwanja wa Nino polisi bila hata lineman, wewe peke yako ndio refari. Sasa lazima uwe unajua waweza control ule mpira. So control wapigwa sasa hivi na vijana watoto hao. Ilikuwa mpira zamani tabu sana.
Yaani una refu wewe mwenyewe, hauna wasaidizi tu.
Wewe mwenyewe hakuna lineman, hakuna nini. Wewe mwenyewe ndio uende ujaji, hapa ni hivi, hapa ni hivi basi. Wapao lineman, lakini wengine saa nyingine lineman hakuja, sasa itakubidi wewe peke yako uchezeshe. Mara ngapi hapo stadium shani sukuma, shataka kunipiga kunino hapo, lakini nilikuwa sasa mimi ni mjasiri, wanijua wao wenyewe, wajua mtoto wa barabara, wakati ulikuwa bado wavulana.
Kuna labda hata siku moja umepigwa kwamba leo hii umependelea timu nyingine.
Na iko mara mbili ishatokea hapa stadium, hapa hapa stadium yetu hapa Mombasa. Hapo hapo fanya hivi, hawataki, wataka wafanye vile, mfanya makosa mtu nyamaza. Lakini wapi, sikuweza, huwezi kuchezesha mpira ukawa ni ukawapendelea huko wala ukiwa hivyo, ukichezesha hivyo huwezi kuwa refari. Refari mpaka ujasiri sana.
Nini tofauti ya marefa wa kitambo na marefa wa kileo?
Marefa kileo sio ni refa mimi. Marefa ni wa zamani, wakati kina Ngesa, kina Simiyu ndio tulikuwa sisi hapo.
Wakati kina Zaka wale walikuwa ndio marefari wale.
Lakini mbona bingwa huyu anasema katu hao ni marefa wa kileo?
Waoga wengine. Sasa mtu afanya tuko ya huku apeleka huku, ya huku apeleka huku. Sasa huwezi kuwa refari hapo.
Zamani hamkuwa kupanga matokeo.
Hakuna upangi tabu sana. Lakini mara moja moja wengine hutokea namna hiyo pia tulikuwa nao. Walikuwa wako wengine wakipanga panga mara moja moja, lakini wakipanga hata kwa njia kubwa hata ujue huyu amepanga, ilikuwa ni kazi kubwa.